Usimkabe kwa miemko, kwa sababu kadri unavyomkabili ndo anavyokuja na njia mpya ya kutaka kukupiga chenga. Kwa hiyo kiuhalisia ni mchezaji ambaye unatakiwa mkabe kwa mahesabu, usicheze naye kwa miemko. Hata kama umemblock kwenye move ya kwanza, move ya pili, ya tatu, still anavyokuja, be humble, tumia maarifa kumkabili. Na Pacome ukiona mkaba ni kama Mpanzu au Aniseteura, wale wachezaji ukiwakaba usiwaangalie kwenye kiwiliwili mpaka kwenye kiuno, watakudanganya. Wale wanatumia viungo vyao kufeint. Yaani anaweza akaja na mpira anavyo dribble kama anaenda kulia, lakini akafanya feinting alafu akaenda kushoto. Kwa hiyo wachezaji kama wale ukiwa unawakaba unatakiwa uangalie miguu yao, step zao wanazofanya. Kwa hiyo zile ndo zitakupa uhalali wa kufanya maamuzi, huyu anakataa kuona anaenda kulia au kushoto. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji ambaye hatabiriki akiwa na mpira mguuni, mzee huyo kumkaba lazima mna mpango maalum. Timu yake ikiwa na mpira mnamzuia vipi kwenye transition? Yaani Yanga wakinyang'anya mpira lazima wawape mpira watu wenye kasi. Mwenye kasi nani? Wana Pacome, wana Max, wana Dube, wana Okelo. Kwa hiyo wachezaji ambao unajua Yanga wakiwa na mpira wameshika kwenye transition, lazima wachezaji wawatumie.